Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa msibani kwa marehemu Mwinyi Kondo Mbegu ambaye alikuwa na umri wa miaka 29. Inasemekana amechomwa na kisu mpaka umauti, lakini nimekutana na shemeji yake hapa. Habari yako?
Nzuri za saizi.
Safi kabisa, pole na msiba.
Asante.
Shemeji, unafahamu nini kuhusiana na msiba huu wa shemeji yako?
Mimi nafahamu kwamba shemeji yangu kachomwa kisu jana, sababu kwamba walikuwa wanagombania mwanamke. Na huyo mwanamke, huyo Lasi huyo, wanagombania mwanamke na huyo Lasi ambaye amesababisha hicho kifo chake. Huyo Lasi alishawahi kunifuata mimi, akaniambia kwamba mwambie shemeji yako aachane na demu wangu, mimi nitakuja kumuua. Alishawahi kunifuata hapo mbele ya ushahidi na watu hapo walikuwepo. Nikamwambia sasa mimi unanifuata mimi niseme ili weje mimi mambo yenu siyajui. Akaniambia kwamba nakufuata kwa sababu wewe ni shemeji yake, umwambie shemeji yako kwamba achane na demu wangu, na kama ataendelea naye ama zangu ama zake.
Kwa hiyo alidhamiria kabisa kutenda kitendo hiki ambacho kakitenda.
Yeah.
Na baada ya kuambiwa taarifa hiyo kwamba shemeji yako anatembea na mpenzi wake, wewe kama shemeji ulifanya nini?
Nilimwambia shemeji yangu alivyokuja, nikampa taarifa, nikamwambia shemeji amekuja hapa Lasi, amesema kwamba uachane na demu wake, la sivyo ama zake ama zako. Akaniambia akakufuata hivyo shemeji amekwambia hivyo? Nikamwambia ndio. Akaenda akamfuata Lasi. Lasi alikuwa anakaa hapo nyumba hiyo hapo ya juu kabla hajahamia Kiwalani. Akamfuata Lasi akamwambia wewe umekuja nyumbani unatia mikwala, sasa toka nje tuonyeshane. Kwa hiyo Lasi akasema kumbe umenifuata nyumbani kwangu. Kwa hiyo shemeji yangu akachukua mawe anamrushia Lasi, na Lasi naye akatoka na panga. Kwa hiyo majirani pale ikabidi wafanyaje? Wamkamate shemeji yangu. Wakamwambia huyu kwamba ana silaha, wewe unatumia mawe, atakuumiza. Kwa hiyo shemeji yangu ikabidi arudishwe nyumbani. Alivyorudishwa nyumbani, siku ya tukio hilo linatokea, Lasi anakuja kunitolea hiyo mikwala, huyo mwanamke yupo ndani. Yupo ndani kwa shemeji. Kwa hiyo shemeji alivyotoka kule, walivyotoleana mapanga sio wanarushiana mawe na Lasi, ikabidi aje amfukuze yule mwanamke humu ndani. Akamwambia ondoka.
Wakati mwanamke anaambiwa ondoka na marehemu, mwanamke alifanya nini kwa maana ya huyo mke mwenzio?
Aliondoka.
Na alikwenda wapi?
Haijulikani alikoenda, lakini yule shemeji mimi mpaka mwenyewe aliniita, alinifuata ndani mwangu, akaniambia shemeji, mwanamke mimi ananizingua, atakuja kunisababisha mimi balaa, mimi namtimua ndani mwangu. Nikamwambia aje sasa usimpige, we mtoe tu kitaratibu, kama unataka kumtoa mtoe kitaratibu. Akaniambia mimi simpigi, ile mimi nataka aondoke asije akanisababishia balaa. Ndo akaondoka yule mwanamke. Sasa alivyoondoka yule mwanamke, juzi tumekaa kama siku mbili tatu, yule shemeji tukikaa na shemeji tunapiga story. Shemeji ananiambia, mimi yule mwanamke mimi simtaki tena. Sitaki tena, kwa simtaki tena, bwana nitafuta mwanamke mwingine. Tumekaa juzi, namuona yule mwanamke anakuja. Yuko na shemeji.
Na baada ya kumuona kama shemeji mtu, ulijaribu kuongea na marehemu? Kwa maana ulipata muda wa kuongea na marehemu na kumuuliza kwa nini ulikuwa humtaki na leo umekuja naye tena hapa nyumbani?
Nilimuuliza kwa sababu shemeji yangu tulikuwa tunapenda sana kutaniana. Nikamuuliza shemeji vipi? Mbona, kwa sababu yule mwanamke alikuwa kidogo mnene. Nikamwambia shemeji vipi hilo zigo ulisema unaliachia? Mbona limerudi? Anacheka, akaishia kucheka tu, akaniambia shemeji acha zako. Basi ndio ikaishia hivyo.
Na inasemekana kwamba kabla ya huyo mwanamke kuja kuchukuliwa na polisi alikuwa bado yuko hapa hapa, na kama ulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya tukio la kuchomwa kisu kwa shemeji yako, mlizungumza nini?
Yule mwanamke baada ya lile tukio, mimi nilichokifanya nilichukua kufuli ndani mwangu, nikasema la, tumfungie huyu mwanamke. Sikuongea naye wala sikufungua mlango. Nikasema tumfungie huyu mwanamke wasije wakatoka watu labda wakaingia humu ndani wakamzuru. Kwa hiyo ikabidi mimi nitie kufuli, funguo nikabaki nayo. Sikuongea naye chochote mpaka polisi wanafika wanambeba.
Na ulimfungia ndani kwa muda gani?
Hata nusu saa hajafika watu wakafika pale. Yaani nilitaka tu kwamba uongozi ufike. Kwa hiyo ulivyofika uongozi nikawaelezea, nikasema jamani, mimi nimeweka hivi watu wasije wakaja wakafungua komeo wakafanyaje? Wakamkuta huyu mwanamke ndani labda wakasababisha matatizo mengine. Wakasema sawa, ulivyofanya sio vizuri, ile funguo nikamkabidhi kiongozi. Mara kidogo wakasema basi tumfungulie tu, polisi wanafika wanambeba.
Polisi wamefika na wamembeba. Majirani walikuwa wanasemaje baada ya hili tukio kutokea? Na wewe taarifa rasmi ya shemeji yako kufariki uliipata saa ngapi?
Taarifa ya shemeji kufariki, kwa sababu Mimi nilikuwa ndani na ambaye ni kakake huyu ambaye ni mwanaume wangu mimi, tulikuwa ndani. Hatujui hili na hili. Tuko ndani tunatoka, kuna kijana kaja. Kaja moja kwa moja. Akasema jamani namuulizia, kwanza kanikuta mimi. Kaniambia dada za saizi, nikamwambia safi. Namuulizia kuna kakake Mwinyi anaishi hapa, kwa sababu shemeji yangu anaitwa Mwinyi. Kakake Mwinyi anaishi humu. Nikamwambia naomba niitie. Mimi nikamuuliza yule kijana, mbona uko hivyo? Yaani yule kijana alikuja anahema. Nikaenda ndani nikamuita yule, alivyokuja akasema bwana wewe ndo kakake Mwinyi? Akasema ndio. Alichokifanya akasema yule kijana yule akasema kwamba Mwinyi kachomwa kisu na inavyosemekana ina maana kakesha kufa pale pale.
Mumeo alifanya nini baada ya kupata taarifa ya tukio hilo?
Alichokifanya mume wangu alienda kwa sehemu ya tukio. Kwa hiyo mimi nikachanganyikiwa pale, nikataka nikimbie kwa sababu muda huo huo ina maana shemeji yangu mimi nilikuwa hapo, nilikuwa naye nje tunapiga nayo story. Dakika mbili tu kaniambia kwamba shemeji yangu mimi naenda hapo kidogo narudi sasa hivi. Alafu dakika hiyo hiyo yani hata nusu saa haijaisha mtu anakuja anasema kapigwa kisu kafa. Ina maana mimi mwenyewe nilichanganyikiwa.
Na walipochomeana visu ni sehemu ya namna gani?
Mimi sikufika.
Enzi za uhai wake shemeji yako Mwinyi alikuwa ni kijana wa namna gani kwa vile unavyomjua wewe kama shemeji yako?
Kwa vile ninavyomjua mimi shemeji yangu alikuwa yuko vizuri. Alafu shemeji yangu mimi nilikuwa naelewana naye vizuri. Unavyoniona mwisho juzi tulikuwa tunapika wote chakula, tunakula pamoja, pamoja na demu wake yule alikuwepo humo ndani, anakuja anatafuta riziki na mimi ninacho, ananiuliza shemeji vipi, mimi nina 3000 hapa, namwambia basi na mimi nina 4000 labda 3000 tuongezee, tunapika chakula pamoja, mimi napika chakula pamoja, tunakaa tunakula. Ananiambia bwana mkatie mwenzio yupo ndani, kwa sababu demu wake alikuwa ndani. Mkatie mwenzio kidogo, kwa hiyo namkatia ugali wake kidogo, sisi tunakaa wote pamoja tunakula.
Kwa nini alikuwa anamficha sana mwanamke, kwa maana anakaa sana ndani na hatoki nje?
Yule mwanamke alikuwa na wanaume wengi. Kwa hiyo alikuwa kila anapoenda ina maana anajificha. Na alikuwa anatafutwa na wanaume wengi kwa sababu Lasi, yani alikuwa akienda kwa Lasi, huyo kijana anaitwa Lasi, akienda kwa Lasi ina maana anakaa ndani, haonekani. Akija huku kwa shemeji yangu mwenyewe anakaa ndani, haonekani.
Vipi, ukuwahi kuongea naye kwa maana ya kumuuliza kwa nini ukiwa hapa hutoki ndani, na kama ulizungumza naye alikuwa anajibu nini?
Niliwahi kumuuliza nikamuita nikamwambia mdogo wangu, mbona unakuja hapa unakaa ndani, hutoki nje, bado utoke nje hapa tupige story. Dada hamna kitu tu. Sasa siku hiyo kwanza kabla ya huyo Lasi alivyoniletea hiyo mikwala siku hiyo, sababu Lasi mimi alikuja na panga. Lasi alikuja na panga kabisa mpaka majirani wapangaji wote waliona pale walikuwepo. Kaja na panga pale ananiambia mwambie shemeji yako. Sijui hivi hivi hivi, nikamwambia Samia ananihusu. Sasa siku hiyo ndo nikamuita yule mwanamke. Nikamwambia wewe usifanye hivyo, hiyo vibaya, watakuja kukuumiza wewe au wao wenyewe wataumizana, kwa sababu huyo shemeji yangu bala na huyo Lasi bala watakuja kuumizana. Kwa hiyo usifanye hivyo. Alichonijibu yule mwanamke akaniambiaje, watajuana wenyewe. Kwani wananigombania? Kwani mimi mwanamke peke yake?
Ndicho alichojibu. Na mwanamke alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mwanamke jina lake hata silijui.
Mke mwenzio jina lake hata ulijui na mlikuwa mnakaa wote?
Nilikuwa silijui kwa sababu nilikuwa tumezoeana, lakini sio sana kukaa kupiga story. Na tulikuja kidogo tukakwazana baada ya kumueleza kwamba usifanye hivyo, wanaume hawa watakuja kukuumiza au utakuja kusababisha wataumizana wenyewe. Mwisho wa picha akanijibu akaniambia kwamba mimi umalaya nimezoea, kwa hiyo umalaya jadi yangu Concord, wataumizana hao na nitapata wengine.
Ndio majibu yake Tukumbushe jina lako shemeji.
alichonijibu. Jina langu naitwa Veronica Boma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.